Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Jamani, makofi. 1, 2, 3, 4. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Farao alishuhudia matendo makuu ya Mungu kwa macho yake mwenyewe. Je, wewe bahari yako ni nini?
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mungu aliamua kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, lakini alimtuma Musa kuongoza msafara huo. Walisafiri kwa muda mrefu sana katika jangwa, jangwa lenye hatari, lenye nyoka, nge na kila aina ya vitisho. Lakini hii yote Mungu alikuwa akiwafundisha kitu ili wamjue yeye kama ni Mungu. Wakati wakisafiri, wapo waliokata tamaa, wapo waliochoka sana, walikuwepo wazee,
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
walikuwepo akina mama wajawazito na watu wengine wasiojiweza, vilema na wengineo. Katika safari hiyo walikutana na kipingamizi. Bahari. Musa, nini tena hiki Musa? Mbona kuna maji mbele bahari, mtavukaje? Oh, maskini. Waliogeuka tena nyuma, wanaona jeshi la Farao linakuja mbio na vumbi linatimuka. Wakasema, sasa Musa umetudanganya.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Wakasema, bora ungekuwa tunarudi utumwani kuliko kuleta huku. Musa akalia, akalia, Mungu wangu, nafanya nini hawa watu? Akaambia Musa, una nini hapo? Musa akajibu na fimbo, akasema nyosha juu. Ehe, elekeza mkono kwenye bahari. Bahari ikagawanyika, ikaonekana barabara nzuri, njia nyeupe.
Tupe ya mwisho, tupe ya mwisho, tupe ya mwisho, tupe ya mwisho.
Waisraeli wote wakavuka. Jeshi la Farao lilipotaka kuwafuata, wakateketea wote jamani, waliteketea wote wote.
Tupe ya nyingine ya mwisho. Tupe ya mwisho.
Farao ndo alibaki hapa nyuma akishuhudia matendo makuu ya Mungu. Walifurahi, walifurahi,
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
walifurahi. Hebu sikia furaha zao, sikia furaha zao hizo.
Asante sana. Sasa.